Sasa mimi mwambieni Shehe Pumba kokote nitakapomuona, mguu ba mguu be, lazima nimpe na mimi vipande vyake. Mimi anaweza nitafutia madhara mimi. Mwenyezi Mungu ataiweka wapi sura yangu? Hivi mimi jamani, namfundisha mtu nimemfundisha ule swala zote tatu. Tatu tena tano.
Tatu.
Ni tena licha hivyo nikaja nikampiga tena na vitabu vyote 30 vya Qur'ani. Na chuo changu mimi ndo katoka yule.
Basi shehe, tulia.
Naam.
Wewe nenda kamtafute. Si unaenda kumtafuta? Kamtafuta. Ila ukikutana naye mwambie akikutana na mimi tena namkuta Muhimbili.
Eh bwana. Mbona Shehe Pumba anataka mimi la looni? Jambo gani analolitaka mimi anataka kuniliu? Sasa nakwambiaje mimi nitamtafuta. Na kokote nitapomtafuta sio hapa tu. Nitaenda mpaka kwake. Anaambia masuala watu na liu yana yeye kama malaika Jibrili, kama malaika Jibrili. Kila anapoenda masuala na liu ya shehe wangu, nani anataka kuniliu shehe wangu? Anataka mimi la looni. Sasa nasema yani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, shemeji, nimegundua vitu vingi sana. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam shemeji.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Kwema jamani. Sasa shemeji waelekea wapi? Sokoni au?
Nimetoka nyumbani naelekea sokoni shemeji kununua vitu vya futari. Si unajua tena mambo yenyewe.
Lakini wewe naona kapo hai hai. Lakini shemeji yangu mimi unanikwaza jambo moja. Haiwezekani inapofika kila saa 12 washindwa mimi kunitext. Basi nipigie simu. Umekana namba yangu kama pambo, mambo gani haya? Au wewe wapenda mimi ninapokula hotelini hela zangu zote zinapoisha hotelini. Hivyo juzi mama Asumani mpaka leo hii ninapokuambia bado ananidai kama shilingi 40,000. Yote nakutulia pale nampiga senkete mende kulede safari. Basi achana nayo mambo, tuseme labda nikija kufuturu kwenu nitakuwa na alimu masuala ya futari na mazingira ya bajeti. Kumbe mtoto na mtoto kigoli kama huyu. Basi niozeshe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mimi akiwa ananipikia huyu, wewe hujakosa kitu shemeji yangu, hivyo vyote mimi nikose jamani.
Shemeji, mambo kama hayo mwenzangu sio kuongea wakati huu wa Ramadhani. Mambo hayo ungesubiria kabla ya Ramadhani kuanza tena ndo ungekuja kuchumbia shemeji kweli.
Basi shemeji, umesikia jambo kama hilo? Hilo halina shida, ndoa za usiku zinaruhusiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hazikatazwi bwana ndoa za usiku shemeji.
Ah, shemeji hapana mwenzangu. Wewe subiri Ramadhani ikiisha njoo nyumbani kwetu uchumbie. Si mlango uko wazi muda wote.
Hapa si mnaenda sokoni lakini shemeji, awali ya yote utapomuona kuna shehe mmoja anaitwa Shehe Pumba. Huyo Shehe Pumba ana msuli hivi na ana tisheti nyeusi. Huyo Shehe Pumba kokote utakapomuona mwambie mimi namtafuta, ikiwezekana nipate mpaka nyumbani. Mambo anayofanya yeye mambo sio mazuri. Mimi nimekuwa kama mwenyekiti wa mtaa bwana usungusungu, silali nyumbani. Kila mtu anakuja kunishtakia mimi mambo gani anayafanya Shehe Pumba yule pale. Yaani yeye anajifanya kama malaika Jibrili, kila mtu anamletea maneno mabaya, mara mwambie aende motoni. Mambo gani mimi nakuja nalalamikiwa? Hivyo shemeji, yani nakuwa kama napata tafaruku, leo inaniuma ujue. Nimemkuza mwenyewe kapo hivi mimi nimekakuza kale. Lakini leo hii analeta mambo kama haya jamani shemeji.
Haya basi shemeji, sawa, haina shida. Mimi nikimwona huko nitamwambia kama unamtafuta.
Sawa basi shemeji, mimi leo nakuja kufuturu hapo, mnihesabie.
Ah, shemeji karibu sana. Tunajua tena futari ikishaikwa pale kwenye mkeka kila mtu anaruhusiwa kuila.
Na basi haina shida shemeji yangu.
Haya shemeji.
Mwe na safari tu njema. Ila na usisahau kuhusu swala la huyu mtoto.
Shemeji bwana, haya.
Ostazati na mimi sinajua ustazi na masjidi na ukiachana masjidi na nini ile na chuo nikimfundisha au chuo maka kule na sanamu langu.
Shemeji haya bwana.
Haya shemeji.
Hatari kwa kweli.
Ramadhani hii. Sasa hii jambo la Ramadhani, watu wanakuja Ramadhani, yani Ramadhani inakuja nao ndo wanajifanya kuja. Wanashindwa kuja kipindi Ramadhani na leo kabla ya Ramadhani mimi nipate kuoa nipate mtoto mzuri kama huyu jamani. Mashaallah laudina, lakini kutufunga tufunga ila chenga twawala. Sawa bwana, tafanyeje? Ndio ashanikuta.
Sababu mtu anakuja anakuja kuleta masuala ya leo, mambo ya ugaibuni. Mtu anapotaka mimi naenda zangu zengi kuna nao.
Shehe. Mbona spidi hivyo? Asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu.
Na yani upolisi kiasi cha kwamba yani unataka kupita ndugu yako kama vile unioni ile sio ulikuwa nayo wewe.
Leo mimi naniuma, haiwezekani yani Shehe Pumba mimi ananitaka lalooni. Siku ile unakumbuka nimekaa pale chini na wewe unaniambia masuala ya Shehe Pumba, akikutana na yeye anakuambia masuala ya nini? Ya wewe kwenda motoni. Leo nimekutana na Rashidi naye ananipa taarifa hizo hizo kwamba Pumba kila atakayekutana na yeye anamwambia masuala kwenda wapi? Kwenda motoni. Mimi hilo jambo linaniuma, yeye anajifanya kama malaika Jibril bwana. Leo inaniuma, mtu unakaa ukae kwa amani naye kaloo juu kama unakula tambi bwana. Shehe wangu mambo gani haya? Eh?
Mimi katika swala ambalo siwezi kumlaumu Shehe Pumba ni hilo. Kwa sababu Shehe Pumba mimi siwezi kumlaumu kwa sababu wewe ndio mwalimu wake.
Ndio.
Mimi nitazidi kukulaumu wewe kwa sababu wewe ndio ulomtoa yule Shehe Pumba tangia yupo hivi mdogo mdogo anapiga Nike. Umemchukua umeweka katika madrasa yako. Si madrasa yenyewe kama sasa hivi ipo ishakufa.
Ndio. Ipo.
Ipo. Na ndio wewe inabidi wewe mwenyewe ambaye umemfundisha na umfuate umrekebishe kwa sababu ya tabia hiyo. Wewe mwenyewe unamfuata, unaweza ukamfuata ukamwelekeza, bwana hiyo tabia sio nzuri. Akakwambia bwana wewe mwenyewe motoni.
Ha, Pumba ndo afikia umri huo.
Huyo huyo Pumba alomlea wewe akakwambia wewe mwenyewe motoni.
Unanitia simanzi.
Ukitoa chozi umefungulia sasa shehe wangu.
Una sawa, lakini mimi roho imeniuma kwa sababu mimi ule pale mimi nimemtoa kidogodogo hivi, nimekielekeza mie, leo kinajifanya yeye kimalaika Jibrili, kila anayekutana naye anamwambia masuala ya motoni. Dunia hii anataka ishi peke yake, dunia hii anataka ishi peke yake, shehe wangu.
Wewe ondoa jazba. Kila unavyotembea sema astaghfirullah.
Astaghfirullah.
Muepushe shetani, ondoa jazba maana una jazba. Utapokutana nao usitumie jazba kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani na unavyoonekana kabisa una jazba.
Ndio. Naam.
Shusha jazba. Sema astaghfirullah.
Astaghfirullah.
Mtangulize Mwenyezi Mungu katika kila jambo unapotembea. Yaani wewe sema astaghfirullah. Kila unapotembea utakutana naye na utamuelekeza. Na yule bwana kwa alivyo sasa hivi kichwa chake kilivyoharibika, anaweza kukwambia hata wewe motoni. Unayemtafuta hata wewe mwenyewe motoni.
Yaani haniambie mimi namwagia lazi, kuna lazi za shekhe sasa hivi zimetoka.
Tumia nyadhifa yako kama ukiwa kama shehe wake wa kwanza katika jiji hili hapa.
Ndio.
Umeona? Utapotumia nyadhifa hiyo utamuelekeza vizuri na atakuelekeza, mtaelekezana.
Wewe huku unatoka wapi unaenda wapi shehe wangu?
Hapo unavyoona nipo hai hai, niliitwa tangu jana na Shehe Kibangu nifike kwa wakati, na ndio maana wanipolesi hapa, nataka niwahi.
Nilitaka tuongozane, ikiwezekana umkamate umweke hivi, mimi nipige hata vidochi viwili vitatu bwana.
Wewe unataka kuniharibia funga yangu. Wewe unataka kuniharibia funga yangu. Unavyoona saizi ni saa 10, nataka kwenda saa 12. Mambo ya kwenda kumshika hivi wewe mpige, unataka kuniharibia funga yangu. Wewe kama unaenda tumia ustaarabu shehe wangu huko, muelekeze, sio lazima mpigane.
Misha naenda kumtafuta, lakini jana umeona alichokifanya Leali, kutufunga ametufunga, lakini chenga twawala.
Ya leo ni kama kawaida yao na watafanya, afu unavyojua kuzingatia kuangalia mpira shehe na uzingatie mambo mengine hivyo hivyo. Maana wewe ndio ulikuwa unasisitiza mimi niachane na habari za mpira, sasa hivi naenda habari za mpira.
Unankosea.
Nakukosea wewe tena.
Unankosea sana shehe wangu. Wewe sio kunifundisha mie. Lakini Shehe Pumba utakapokutana naye kokote, nataka umpe hizi taarifa kwamba mimi namtafuta. Ukimkuta hata kwa shehe nani, ukimkuta pale kwa mama nani, mama Sotojo pale wanachukua niliu, wewe mwambie kwamba mimi namtafuta na nina shida naye.
Shehe Pumba mwangalie kwenye kahawa bwana, sio kama unanifokea mie tena.
Haina shida.
Wewe mtafute mwenyewe, mimi usije ukanitolea udhu mimi saa hizi bwana.
Sawa shehe wangu. Mimi huwezi ukaona niletea masuala ya manjegeka. Duniani watu hawaishi.
Karibu sana na ukaribie katika mji wangu kwa mara nyingine tena.
Mimi nimekaribia shehe, na nikuondoe hofu. Mimi nimefika hapa kama ulivyoniambia nifike. Na nimefika muda ule ulioniambia nifike. Na katika maisha ambayo siwezi kuwapinga au kuwakatalia kitu ni wewe ulivyoniambia kuwa kuna darasa kidogo nataka unipe, ndio maana nimefika mapema.
Mashallah, yani katika wanafunzi wangu wote niliowafundisha,
Wewe ni mmoja wa wale ambao wanawahi kufika wakati mimi nikiwaambia fikeni. Yaani nimekuita saa 1 unakuja saa 12. Imependeza sana. Mashallah Sheikh. Na nimekuita hapa leo, kuna swala kidogo kuhusu funga inabidi tuliweke katika usawa. Maana ya kwamba kuna makumi matatu sasa hivi huku mtaani watu wameanza kuyagawanya vile ambavyo wao wanajua. Nadhani hizo taarifa unazo.
Sheikh Kibangu, sisi mtaani ninavyosikiaga, maana vijana tupo wengi mtaani, kila mtu anaongea hili, anaongea hili. Utasikia huyu bwana kuna kumi hili, si kumi hili, kumi hili la hivi. Ila mimi nashindwa kuelewa yale makumi si makumi yanamaanisha nini. Kwa hiyo bora leo nifafanulie.
Ipo hivi. Haya makumi, kuna watu ambao wanasema sijui kumi la kwanza ni la rehma, kumi la pili ni toba, kumi la tatu ni maghfira. Hivyo haitakiwi kwa sababu haya ni makumi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haijatoka aya wala hadithi na anasema kwamba Mwenyezi Mungu ameyagawanya makumi hayo. Sio vizuri na haitakiwi. Ukifanya hivyo utakuwa umefanya makosa na ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa hapo kidogo utakuwa umenifafanulia. Maana mimi kwa nilivyokuwa najua, na sio mimi, baadhi ya watu ambao wanajua katika Uislamu na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna makumi matatu. Kuna kumi la kwanza, kumi la pili na kumi la tatu. Kwa sasa hapa ninavyonifafanulia kidogo unanipa njia. Alafu vile vile shehe, ila kuna jambo jingine ambalo hili hata mimi nalifanya ila sijui ni nini nakifanya. Kwa leo nimekukuta nini umeniita hapa nipate kukuuliza tena.
Ndio.
Sheikh Kibangu, kuna hii system ambayo sisi vijana tunaenda msikitini siku ambayo tumesikia bwana chungu hiki kuna kutakuwa tunalisha hapa hivi na hivi, vijana ndio tunakusanyika pale ili kufuata kile chakula. Je, ile siku tunaenda kula ubwabwa pale, ni nini kinachotufanya sisi tuende? Ni ubwabwa tu au kuna kitu chingine? Maana nasikiaga si usiku wenye cheo, ila sijui nini maana iko cheo.
Hapana, hiyo sio siku ya kufata ubwabwa, kwa sababu ingekuwa unafata ubwabwa, mimi na imani hata kwenu nyinyi mnapika pale. Hatufati ubwabwa, tunachokifata pale ni usiku wa Lailatul Qadr. Maana yake ni kusimama kwa Mwenyezi Mungu kumuomba yeye ili atujibu maombi yetu. Ndio tunachokifuata shehe wangu. Ukisema unatia nia ya kwenda kufata ubwabwa, utakuwa umekufuru na umemtendea vibaya Mwenyezi Mungu, kwa sababu anasema inna man a'malu min niyyati, kila jambo hulipwa kutokana na nia. Sijui unanielewa?
Nakuelewa shehe.
Hivyo ndo maana yake. Ule ni usiku wa kumwomba Mwenyezi Mungu, ndo usiku wenye cheo katika usiku wote unaojua.
Hapo nakuelewa. Na nikija katika huu mfungo huu tunapokuwa tunafunga katika kipindi cha kufunga, shehe, jana kuna ndugu yangu aliniambia inapofika saa 10 nikiwa nakula daku nimpigie simu, ila kwa bahati mbaya nilighafilika nikashindwa kumpigia simu. Sasa yeye alivyoamka alikuja kushtuka saa 12 asubuhi, akachukua lile daku akalila. Je, afu nilipomuuliza akaniambia kuwa anaendelea kufunga. Hiyo saumu yake inaendelea au itakuwa imebatilika shehe?
Hapo saumu itakuwa imebatilika, kwa sababu kuamka usiku na kula daku ni sunna kwa Muislamu, lakini sunna hiyo ina mwisho wake. Mwisho wenyewe ni inapoadhiniwa adhana ya alfajiri. Hapo hutakiwi tena kula daku. Ukila utakuwa hujafunga kitu chochote, bali utakuwa ni kobe kwa lugha nyepesi, kwa maana ya kwamba amesema Mwenyezi Mungu tuamke usiku na tule ili tufunge. Haikatazwi sijui kula saa 2 ya usiku alafu kesho yake ukafunga, ila ni sunna ukiamka usiku hata saa 8, saa 9, mwisho saa 10 na dakika 40 mpaka 50 inapoaziniwa adhana, pale ndo utakiwe kula daku. Ukifanya hivyo utakuwa haujafunga kitu chochote.
Mantashaka Shehe.
Hapo sasa umenifafanulia na nimekuelewa Sheikh. Na nikija katika huu mfungo huu, tunapokuwa tunafunga katika kipindi cha kufunga, tunapomaliza funga yetu kuna swala la sikukuu ya Idi. Sasa katika sikukuu ya Idi kuna mambo kadhaa huwa tunafanya, na mimi mwenyewe huwa nafanya. Huwa tunakodi magari, tunaenda bichi, tunafanya starehe baa, tunaenda na wanaovuta bangi wanavuta. Kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Mgaya, mambo ya bia bia hizi ndio mambo yake hayo. Je, hili swala siku ya sikukuu kunywa bia, si kwenda bichi, si kuvaa nguo za ajabu, si kuvuta bangi, yanaswihi au ni sisi tu wenyewe?
Shehe Halifa, kufurahia kwa Muislamu katika siku ya Idi haijakatazwa, lakini imekatazwa kufanya furaha ambayo imepitiliza, kwa sababu ile ni Idi na Mwenyezi Mungu amesema kabisa tuvae nguo mpya, tule vizuri na tukaswali. Lakini ukifanya madhambi katika siku hiyo ni sawasawa umefanya madhambi siku ya Kiyama, pale ambapo Mwenyezi Mungu ametuita tupo karibu na yeye, alafu wewe umefanya maasi. Na maanisha kwamba haitakiwi kufurahi kupitiliza, haitakiwi kufanya starehe ambazo Mwenyezi Mungu amezikataza, yani kuvuta bangi, sigara, kunywa pombe na kuvaa nguo ambazo hazipo katika stara ya Uislamu.
Sasa hapo nimekuelewa shehe. Yaani hapo namaanisha ile siku ambayo ya Kiyama ile unapofanya matendo mabaya siku ya Idi, unakuwa sawa sawa umefanya matendo mabaya ile siku ambayo ya mwisho kwa Mwenyezi Mungu.
Swadakta.
Hapo shehe wangu nimekuelewa. Shehe, hapo nimekuelewa na nitafuata kama vile ulivyonielekeza, sitokiuka hata moja. Maana mwanzo nilikuwa naendaenda tu, akifanya hiki na mimi nafanya hiko hiko hiki, nilikuwa sijajua Uislamu ni nini. Sasa naanza kuelewa,
Shehe, itakuwa ni vizuri na itapendeza sana kama ulikuwa unafanya, basi mimi nakusihi sana, acha mara moja, kwa sababu sio vizuri na haipendezi kwa Muislamu. Angalia, una stara yako vizuri, umevaa kanzu nzuri, umependeza. Hiyo ni sare, nakumbuka ilikuwa 2019 nilikuwa nimefanya tamasha chuoni kwangu, na wewe ulisoma vizuri, ulivaa kanzu hiyo na umependeza, mpaka leo umeitunza, unayo, basi ni vizuri.
na ndio siku ambayo nilisoma mada ndefu kuliko siku zote shehe baba.
Mashallah, nakumbuka sana shehe wangu. Basi vizuri,
Hamna shida shehe.
ishi katika misingi hiyo.
Unataka kunifanyia mie? Nataka Shehe Pumba, Shehe Pumba. Wewe Shehe Pumba. Njoo shehe wangu, njoo. Njoo. He. He. Ha. Haya, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Sitaki hata huo mkono wako. Kafili mkubwa wewe. Mambo gani unayafanya mitaani? Eh? Watu tunakuwa tulali kwa amani bwana. Tunakuwa kama vile sungusungu au mwenyekiti wa serikali za mtaa, mimi nakuwa silali. Muda watu naambiwa wewe umekuwa malaika Jibril. Eh? Unatabiria watu kwenda motoni umekuwa malaika Jibril. Napoongea nataka unijibu shehe wangu, mambo gani unaoniletea mimi? Eh? Mimi kila mtu anakuja na analeta mashtaka yako. Nimekufundisha chuo ile una habari hizo. Nimekufundisha chuo ile una habari hizo. Tena uwe na mara yako mara mwanzo na mwisho tena usirudie tena ukaniletea mimi mambo ya ajabu kama hayo, nakwambia kabisa. Umenikwaza. Eh? Mimi silali kwa amani, mambo gani? Maana nimeletewa taarifa hizi, kesho nimeletewa taarifa zile. Mambo gani? Mimi sijakufundisha chuo ili uwe hivyo. Alafu unapoongea nataka unijibu. Nijibu shehe wangu. Mambo gani unayoyafanya hayo? Eh? Unaletea tafaruku katika mtaa kwangu. Mimi nakuwa silali kwa mbili mbili kwa mbili mbili. Mambo gani unayoyafanya? Na uongea nijibu bwana.
Shehe, wewe hujui. Na usilolijua sio lazima ulijue zaidi, achana nalo litakuumiza kichwa.
Niliumize kichwa vipi sasa? Wewe kila unayekutana naye unamwambia masuala ya kwenda motoni, wewe malaika Jibrili. Mambo hayo tuwaseme sema ustadhi zako. Mimi mbona simwambii mtu masuala ya motoni bwana shehe wangu? Sasa ndio uniambie sijui nini?
Shehe, usije ukatengua huyu shehe.
Ete.
Usije ukatengua huyu.
Lakini unanikwaza.
Nachokitaka sasa ubadilike. Nadhani umenisikia vizuri. Nachokitaka ubadilike. Yaani sio wewe tu. Kila mtu anafuatilia taarifa zake. Kila anayekutana naye naambiwa masuala hayo hayo, bwana shehe wangu. Mambo gani hayo unakuja kuniletea? Mara shehe Pumba akasema hili, mara nimeletewa tena taarifa huko mke wa mtu sijui haonekani. Naletewa tena taarifa kule kuna watoto wameuana. Mara mmoja akamtia mwenzake kabali mwezi wa Ramadhani, jamani jua kali hii mambo yanakuwa mengi. Taarifa nayo tuamie kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa nani. Sasa nataka ubadilike na pia uje chuoni kwangu. Sijui umenielewa? Na sio chuoni tu. Na kuna masuala ya dua, tukutane kwenye madua na misikitini, wewe unakuja. Sasa hivi umekuwa umebadilika sana shehe wangu. Mambo gani hayo? Eh? Na ubadilike tena na ubadilike na ubadilike. Nakwambia napoongea kitu nataka usitake kuniletea mimi masuala ya zafa. Mambo gani unataka kuniletea?
Yaani shekhe, leo umenikuta nipo vibaya, somo imenichukua mapema tu. Eh? Umenikuta sijisikii vizuri, sijavaa nguo zangu za kazi. Haya, ila shekhe, na wewe motoni. Sawa, umenifundisha, umenikuza, ila shekhe motoni. Nitakutafutia siku yako. Leo acha mimi niende masjid, ila una siku yako mwenyewe. Nitakukomesha. Eti njoo madrasa, unipeleke mimi madrasa.
Nataka Ah, Shehe Arifa, Shehe Arifa.
Maana namalizia.